Naam, ni Jumanne tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka 2021. Studioni sipo peke yangu bali na swahiba wangu, somo wangu Hassan Ali Kauleni. Somo ni Hassan Ali Kauleni ma ni Ali Hassan Kauleni.
Ali Hassan Kauleni, Ali Hassan Kauleni ndio jina langu.
Unataka kuzungumza na Mbaisi maanake anipigia.
Nani?
Chris Mbaisi anipigia.
Inaweza kuwa ni DCI.
Nimwambieje Mbaisi maanake nimwambie tupo hewani.
Tupo hewani. Tupo hewani.
Sijui afikiria anafikiria sio kurekodi kama vipi Mbaisi.
Inaweza kuwa ni breaking news. Ndio amethibitisha.
Haya Mbaisi umethibitisha.
Mwamkue.
Bro, naona unapita mtandao kuna nini?
Mama wanasema yale ambayo walitarajia kwenye Senate hayakuwa.
Kukoje? Hali ikoje? Hayakuwa walitarajia nini haswa?
Waziri hakufika, alafu
Alitoa sababu?
bado
Hajatoa.
Labda anasubiri hukumu alafu ajibu. Lakini hakufika kwa mara ya tatu mfululizo, tulimtarajia sana.
Aha.
Alafu pia anaangalia hapa shtaka hivi punde zaidi. Kuna habari wanatishia pia Zimbabwe kuvunjilia mbali shirikisho la soka.
Caretaker committee tena.
Ile nafikiri normalization. Vitu viwili tofauti.
Sasa so mnajua wengi hawajui, na vizuri tuwaeleze watazamaji kwamba kuna tofauti ya caretaker committee na normalization committee.
Normalization committee, naam. Tumeona kriketi.
Au wapeleke darasani.
Kriketi umeona?
Cricket. Ile ilikuwa normalization.
Judge normalization.
Normalization committee.
Na Kenya tumekuwa nazo normalization.
Naam. Normalization huwa shirikisho kuu hapa cricket, nazungumzia shirikisho la kriketi duniani.
La kriketi duniani, naam.
Soka kama kutokuwepo na normalization, shirikisho la soka duniani FIFA itajumuisha itahusika, si ndio?
Yani FIFA limehusika. Na sasa pale wanachokifanya sana ni kwamba ndio kamati ni yenu, lakini wamewapa zile baraka, mna blessings za FIFA, na wao watasemaje?
Za FIFA
Tutawapa mtu mmoja ama wawili kutoka huku kwetu.
angalau
Sasa huu ni mradi wake, minutes zile, kumbukumbu zile mnamrushia, anaweka tiki.
kila safari mkipiga hatua jamaa anaelezwa kupo hivi.
Ndio sasa wanaona pale hamjatudharau.
Sasa ndio normalization hiyo. Ndio normalization hiyo.
Ndio normalization.
Haya, hii nyingine caretaker.
Wamjua kiateka, yeye ndio ataamua leo na kufungulia maji ama stima. Ndio hii yetu hii ambayo FIFA wanasema ni illegal.
Sasa hii haina baraka za FIFA.
Jinsi ilivyo haina. Ukiangalia hata barua iliyotumwa na FIFA wanasema kwamba tunaomba kikao. Kikao ni wizara wao, ushafahamu, na shirikisho, lakini si hii kamati simamizi ama shikilizi, ushapata.
Na shirikisho. Na shirikisho. Si kamati simamizi.
Na kama makubaliano hayatakuwepo, hatutakuwa na kikeo. Manake inaonekana serikali imesimama kidete, amueni mtakachofanya nyie, tuko tayari.
Kidete. Sisi hatutoa.
Na wao wakasema kama ni hivyo hakuna mdahalo, nyundo, tunajua nani ataumia, wapiganapo fahali
Nyundo. Bila shaka.
zinaumia nyasi. Kwa hiyo ndio tofauti ndogo iliyopo baina haya mawili, na implications sasa ni nyingi.
Ni nyingi.
Athari za adhabu ya FIFA wewe na mimi tunaijua, tumekuwepo, tumeyaona, si kama watu wanavyochukulia.
Najua. Naam, kweli. Kando na hayo kwema, lakini
Mambo mazuri, kombe la dunia, kuna wanaofuzu, kuna wanaokwenda playoffs.
kina England.
Mechi zipo mpaka leo. Sasa England
Hata bara la Afrika. Sasa somo bara la Afrika, mshindi wa kila kundi mpaka ja.
zinamalizika leo, kuna playoffs. Kuna draw itafanywa. Sasa tuseme si Ghana amefuzu kundi lake, Nigeria amefuzu kundi lake. Sasa itapangwa draw, Ghana inaweza cheza na Nigeria.
Mali amefuzu kwa kundi lake. Mali kutoka kundi la Harambee Stars.
Yani alimradi umuongoza kundi lako bara la Afrika. Sasa itafanywa draw, timu zote zilizofuzu. Baba, kuna nyumbani na ugenini, utakaposhinda Qatar tuonane.
Na ugenini ni Qatar. Na mshindi ni washindi ni watano peke yake.
Naam, timu tano pekee.
Na timu ni 10 ambazo zimefuzu.
Sasa ndio umeona kila mmoja na mwenzake.
Ndio maana kina Afrika Kusini wanalalama dhidi ya Ghana ile bwana tiketi alikuwa anaiangalia hivi akapokonya tonge mdomoni.
Ya, kwa sababu manake ukitoka kwenye kundi Hasani 80% unaiona Qatar.
Hutokubali? Sasa
Naambiwa ushafanya booking Qatar.
ya Qatar.
Ufadhili wa wizara.
Nilikuwa nataka kujibu ni njibanabana yani wewe. Yaani maneno yakosha nini tayari?
No, ufadhili wa Standard.
Yashatoka nikafanya.
Ufadhili wa Standard.
Tupate kimbwanga cha siku.